Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenzenu Ustadha Hafsa Diko. Nasaha yangu ya leo ni maneno ambayo nataka uyatafakari. Dadangu katika iman, if you find yourself in a wrong bus or a wrong train, make sure you get off the next stop. The longer you stay in that train or that bus, the expensive the return trip will be. Namaanisha nini? It is not about the train. My dear sisters, sometimes we don't realize that we are in a wrong train until we feel or we hear some breakdowns. Sometimes you can find yourself in a comfortable and fun bus or car or train for a trip. Little did you know that you are going, all of you in that bus or train, everybody is going different direction, or the train is going different direction. The train or the bus or the car is going different direction, you'll also go the wrong destination. Coming back will be very, very expensive. So the thing that you can only do is to get off immediately. Namaanisha nini? Katika hii maisha utakapojikuta uko kwenye mahusiano au katika sehemu ambayo wewe haufai kuwa hapo, shuka, jiondoe, kwa sababu ukichukua muda mrefu au masiku mengi kuwa katika sehemu ambaye haustahiki kuwa, itakugharimu sana kurudi nyuma. Sisi hujitumbukiza katika biashara au shughuli za kimaisha, au tukajiingiza katika makundi au mahusiano ambayo twajua wazi kuna mambo ambayo yanapinga mahusiano hayo, au kuna dalili waweza ukaona red flags lakini unapuuza, ukaona kwamba huku nakokwenda siko, lakini we unapuuza, unasema labda kutabadilika au atabadilika. Muda mrefu utakaochukua katika mahusiano hayo au katika sehemu kama hiyo au shughuli hizo ambazo unazifanya itakugharimu. Chukua uamuzi wa haraka, na uamuzi bora ni elewa wewe mwenyewe unaelekea wapi. Choose to be a bus driver. Don't be a passenger always. Usiwe wewe ni abiria tu siku zote. Shika steering. Na hauwezi ukawa wewe ni dereva wa maisha yako mpaka utakapojua wendapi. Huwezi kuendesha gari hujui wendapi. Jielewe katika maisha. Naenda wapi? Mimi ni nani? Nataka nini? Nifanye nini ili niweze kufikia kule ninakotaka? Kisha nitachukua muda gani kufika? Na ni mambo gani ambayo kwamba yanahitajika? Kisha, je, niko tayari kukabiliana na yale nitakayokutana nayo mbele? Kijiuliza hivyo, then safari yako utaiandaa vizuri. Na usipojiandaa vizuri au usipojijua wendapi, where is your destination? Wewe unasafiri tu. Na safari ninayozungumzia ni safari ya kimaisha. Malengo yako ni gani? Maono yako ni gani? Ukijikuta kwamba uamuzi au maono unayo wewe ni ya mwingine, badilisha. Badilisha. Chagua safari yako, maono ambayo kwamba ni yako, chukua nasaha. Lakini usiende tu wewe ni abiria, ni mwenye kusukumwa. Kina mama wengi wanaumia sababu tumechukua uamuzi mbaya, na uamuzi huu tunauchukua hatujijui sisi twenda wapi, tutaka nini na mambo gani ambayo Yatatufaidisha sisi wenyewe. Tafakari. Hiyo ndio nasaha yangu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.